السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. صدق الله العظيم.
Allahu alazim. Sheikh Ali Badawi. Leo tunamkaribisha Ustadh Yasin Twaha kwa muda itakayobaki atukamilishie inshallah kwenye khutba yake. Jazakallah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخواني في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye kwa rehema zake na mapenzi yake ametuwafikisha kukutana sehemu kama hii kwa ajili ya kukumbushana mawili matatu yanayohusiana na dini yetu. Vile vile tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwafikisha kuiswali swala ya Ijumaa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukubalie swala yetu. Rehema na amani za Allah zimwendee kiongozi wa umma mtukufu wa daraja Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nabii ambaye ametuacha katika njia iliyonyooka, njia ambayo Muislamu akiifuata na akafa katika njia hiyo itakuwa ni sababu ya kupata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tufishe katika njia hiyo. Rehma na amani za Allah zimwendee pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah Tabaraka wa Taala. Waislamu, dakika chache hizi tutakumbushana mada moja au jambo moja ambalo kwa sasa ni muntashira, limeenea kwa wingi kwa ulimwengu tulionao, ima majumbani Afrika au katika nchi za Kiarabu, sehemu nyingi duniani jambo hilo limeenea, ndugu zangu katika imani. Jambo lenyewe ni jambo la ruqa au ruqya. Jambo la ruqya, ndugu zangu katika imani, limeenea kwa wingi, na mtu akisoma Qur'ani kidogo na yeye amekuwa mtaalamu, amekuwa mganga. Mtu akijua juzuu amma basi amefungua ofisi, anaanza kutibu.
Mpaka haijulikani swadiku min alkadhibi, mkweli ni yupi, mrongo ni yupi. Ndugu zangu katika imani, mlango wa RUUQIYA ni mpana, lakini tutakumbushana baadhi ya mambo yanayohusiana na RUUQIYA. Nini maana ya RUUQIYA ndugu zangu katika imani? RUUQIYA katika upande wa lugha ya Kiarabu wanasema maana yake ni at-ta'awudhu, ni kule kujilinda, kule kujikinga na kitu fulani. Wewe umefanya RUUQIYA, mfano wakati wa baridi umevaa koti, wewe kilugha umefanya RUUQIYA, umejilinda na kitu fulani, umejikinga na kitu fulani. Lakini wanachuoni wa sheria wanasema RUUQIYA maana yake ni ayat wa adhkar wa ad'iya tuqra'u 'ala al-marid. Ayat ni aya za Qur'an na adhkari na nyiradi mbalimbali au dua mbalimbali husomewa mgonjwa. Hii ndiyo RUUQIYA upande wa kisheria. Na mtu anapofikwa na matatizo, imma ana mashaitani, imma kafanyiwa sihiri, anaambiwa na watu ya kwamba nendeni kwa fulani au kwa shekhe fulani amfanyie RUUQIYA, kwa maana amsomee. Na RUUQIYA ndugu zangu katika imani imegawanyika katika sehemu mbili. Kuna arruqya almashru'a, kuna RUUQIYA ambayo ni ya kisheria inafaa, na aina ya pili arruqya almamnu'a, RUUQIYA ambayo si ya kisheria, haifai, imma ndani yake kuna bid'a au ndani yake kuna ushirikina. RUUQIYA ambayo ni ya kisheria ndugu zangu katika imani, wamekubaliana wanachuoni ya kwamba yatakiwa masharti matatu yakamilike ili hiyo RUUQIYA au tiba iwe ya kisheria. Kujitahidi mambo matatu kukamilika. Jambo la kwanza wanasema hiyo RUUQIYA antakuna bilisanin arabiyyin mubin au ma yu'rafu maanahu. RUUQIYA iwe kwa Kiarabu, kwa ulimi wa Kiarabu fasaha, kwa maana yule anayewafanyia watu RUUQIYA akitumia aya za Qur'an, basi atumie aya kwa ulimi wa Kiarabu. Kama ni alhamdu, basi asome alhamdu kwa Kiarabu, sio asome alhamdu kwa lugha yake Kiswahili na mfano wa Kiswahili, hapana. Asome alhamdu kwa Kiarabu. Au ma yurafu maanahu, au mtu anaweza akamsomea mwenzake RUUQIYA kwa lugha ambayo inafahamika, si ya Kiarabu, lakini lugha anayoitumia huyu mwenye kufanya RUUQIYA iwe inafahamika maana yake, na iwe ni maana ambayo inakwenda sambamba na sheria. Mfano, umekwenda hospitali, ndugu yako, jirani yako ni mgonjwa, umeenda kumuona. Dua ya mgonjwa ni makbula. Katika watu ambao dua zao zinakubaliwa ni mgonjwa. Mgonjwa akimwombea dua mzima, dua yake inakubaliwa, na haijakatazwa wewe mzima vile vile kumwombea mgonjwa, sababu imethibiti. Sasa wewe mzima ukamwombea mgonjwa, labda Kiarabu hakipandi, ukatumia lugha yako, kwa maneno ambayo yanafahamika. Ndugu yangu, pole na maradhi yaliyokukuta, huu ni mtihani wa Mwenyezi Mungu, insha Allah utapona. Mwenyezi Mungu akuondolee maradhi, Mwenyezi Mungu akupe afya iliyokuwa nzuri, Mwenyezi Mungu akupe siha. Hii ni ruqya na maana yake inafahamika. Hili jambo linajuzu, linafaa. Jambo la pili miongoni mwa masharti ya ruqya ya kisheria, antakuna bikalami llah au biasmaihi wa sifati. Ruqya, mtu akitaka kumfanyia mwenzake basi iwe ni kwa majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au maneno ya Allah Tabaraka wa Ta'ala, au sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mfano katika sifa za Mwenyezi Mungu, unataka kumwombea mwenzako dua, namuomba Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi. Kusema kwamba namuomba Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, hizi ni sifa za Mwenyezi Mungu, akuondolee maradhi uliyokuwa nayo. Au unatumia majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya Allahu, ya Shafi, ya Kafi, ya Rahman, ya Rahim, ishfi abduka fulan. Unatumia majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kumwombea ndugu yako, hii inafaa. Au unatumia maneno ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, ima unasoma alhamdu au ayatul kursi au sura yoyote ndani ya Qur'ani. Ukishamaliza kusoma ile sura, kisha unamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu, kutokana na maneno yako matukufu, mponyeshe ndugu yetu fulani kutokana na msiba aliyokuwa nao au kutokana na maradhi yanayomsumbua kwa muda mrefu. Jambo la tatu wanasema alla yatamida alaihi itimadan kulliya, yule anayefanyiwa ruqya asitegemei ruqya 100% kwamba mimi bila kusomewa siwezi nikapona, bali awe na itikadi ya kwamba ruqya ni sababu. Kama unavyoumwa ukapewa dawa, ukaandikiwa dawa, unakwenda kununua dawa, au daktari amekuandikia muda fulani kwa kutwa mara tatu, dawa unayotumia usiitegemei 100% kwamba bila kutumia hii dawa sintopona, bali uitakidi ya kwamba hii dawa ni sababu. Na wakati mwingine baadhi ya wale ambao wanauguza subra huwa inawashinda. Inafikia Muislamu anauguliwa, anakwenda hospitali, anaonana na daktari, anamwambia daktari, naomba unisaidie, mgonjwa wangu yuko taabani vibaya, daktari nakutegemea wewe. Anamsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yatakiwa uitakidi ya kwamba daktari ni sababu tu. Kwa hiyo haya ni masharti matatu ambayo inatakiwa yakamiliki katika ruqya ambayo ni ya kisheria. Na Muislamu una maradhi ni mawili, ima utumie dawa, au kama ni maradhi ya kusomewa unaenda kwa watu ambao ni wataalamu wa hiyo fani ya kusomea, wakusomee. Njia hizi mbili zinafaa, ima Muislamu kutumia dawa au kuto kutumia dawa. Na hii ya kuto kutumia dawa ni kutokana na imani ya mtu. Muislamu anapoumwa akiwa na imani ambayo ni kawia, sio sharti kutumia dawa. Anaweza akamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala moja kwa moja bila kufanya asbabu.
Ni jambo ambalo ni jaiz, linajuzu. Na vile vile anaruhusiwa kutumia dawa. Kwa hiyo unapomwona mtu ni mgonjwa akakwambia kwamba bana, mimi situmii dawa, namtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ikawa ndio maisha yake, sio kichwa kikumuuma anatumia dawa, sijui kiungo kingine kikimuuma hatumii dawa. Hapana, yatakiwa chochote katika mwili wako kikikusumbua wewe na dawa ni baina mashariki na magharibi. Au kumwambia mtu fulani akutafutie dawa sio lazima kwa wale ambao ni wagonjwa. Ima unamtegemea Allah moja kwa moja kama tulivyotangulia kusema, au unamwambia mtu akutafutie dawa. Njia zote mbili ni jaizi katika sheria. Na katika watu waliowataja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, 70,000 yadkhuluna aljannata bighairi hisabin wala adhabin, watu 70,000 ambao watakaoingia peponi bila hisabu wala adhabu. Miongoni mwa sifa zao ni wale ambao wakiumwa basi hawatumii dawa, moja kwa moja, wa ala rabbihim yatawakkalun, wanamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Hii haina maana ya kwamba wale ambao wanatumia dawa hawatoingia peponi, hapana, kwa sababu hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama alikuwa anafanya asbabu. Hii ni miongoni mwa njia au sababu za kuingia peponi. Miongoni mwa sababu ni wale ambao wakiumwa hawatumii dawa, wanamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, sehemu mbalimbali vituo vya RUUQIYA vimefunguliwa, mashehe mbalimbali ni wataalamu, waganga na maustadhi vile vile, na mapungufu au makosa mengi yanafanyika. Kwa sababu gani? Kwa sababu wenye kufanya RUUQIYA katika zama tulizonazo wengi wanakuwa sio mutakhasisun, hawakuzama katika masala ya RUUQIYA, bali mtu ameona kwamba hana kazi, kwa hiyo akaona njia ya mkato ya kupata pesa ni kuingia kwenye hifadhi. Na ni kweli, kwenye nyumba yako ukiandika tu kwamba kuna mtaalamu hapo, basi hukosi wateja, mbuzi zitakuja na makuku hapo. Haya ni masharti matatu ndugu zangu ya RUUQIYA ambayo ni ya kisheria. Aina ya pili, RUUQIYA ambayo si ya kisheria. RUUQIYA ambayo si ya kisheria ni RUUQIYA ambayo imepungua sharti moja miongoni mwa haya masharti matatu. Mtu anawatibu watu si kwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au lugha anayoitumia haifahamiki maana yake, au anachanganya. Wakati mwingine unamsikia anasoma Qur'ani, wakati mwingine unamsikia anataja majina ya mashaitani, wakati mwingine anatumia dawa za kisheria, ima habat sauda au zaitu zaitun, au anatumia maji ya Zamzam, au anatumia sidri. Wakati mwingine anatumia vitu ambavyo ni vya haramu, vitu ambavyo ni najisi, ima choo cha mbwa, choo cha nguruwe. Ndugu zangu katika imani, katika hadithi ambayo kaipokea Ibn Hibban, kaitaja Sheikh Al-Albani rahimahullah katika kitabu Ghayatul Maram, na vile vile kaitaja al-Imam Muslim, hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, anasema ya kwamba samitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, katika mji wa Madina Mtume sallallahu alayhi wasallama alikataza mambo ya RUUQIYA.
Kwamba ruqya ni mamnuu, haifai. Na ruqya aliyokataza Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ruqya shabia, ruqya ya waganga wa kienyeji, dawa ambazo walikuwa wanatumia katika kabila la Ali Amru ibn Hizam katika mji wa Madina. Walikuwa ni wataalamu wa kutengeneza dawa za nyoka na dawa za nge. Mtu akigongwa na nyoka, basi wenyewe ni wataalamu wanajua dawa. Wakamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ya Rasulullah, tumesikia kwamba umekataza ruqya, watu wasitibu. Sisi ni wataalamu wa kutengeneza dawa za nyoka na dawa za nge. Alichowaambia Mtume sallallahu alaihi wasallama, akawaambia kwamba aridhu alayya ruqakum, hebu nionyesheni namna mnavyotengeneza dawa zenu. Wao wakamuonyesha namna wanavyotengeneza zile dawa, wanavyochanganya ile mitishamba. Mtume sallallahu alaihi wasallama akaona ndani yake ya kwamba hakuna tatizo. Kisha akasema ya kwamba man istata'a minkum an yanfa akhahu falyanfa'hu ma lam takun shirka. Hii ndiyo kaida katika masala ya tiba, ndugu zangu katika imani. Yeyote ambaye ana uwezo wa kumsaidia ndugu yake, anafahamu dawa fulani, hiyo dawa inaweza ikamsaidia ndugu yake kutokana na maradhi aliyokuwa nayo, basi falyamfa'hu, amsaidie ndugu yake, lakini kwa sharti ma lam takun shirka, ikiwa ile dawa ndani yake hakuna shirki, hakuna ushirikina. Kwa hiyo ndio kaida, ndugu zangu katika imani. Lakini dawa nyingi, ndugu zangu katika imani, za waganga wa kienyeji ni chache ambazo zinakosa ushirikina ndani. Kuna dawa ambazo zinaitwa dawa za vidono. Neno kidono ni lugha ambayo inatumika kwa waganga. Dawa za kuziwia masase. Mtu akiwa na bastola akikupiga risasi halipiti, linafika kwenye mwili linadondoka chini. Mtu amechukua panga anapiga kwenye kichwa chako, panga inadunda tu. Nyingi ni dawa ambazo ndani yake kuna ushirikina, wanachanganya baina ya mitishamba na vitu vingine. Katika mambo ambayo yanatumika, ndugu zangu, katika madawa ya kuzuia risasi au kuzuia mapanga, yatakiwa kitafutwe kitoto cha mbwa. Mbwa baada ya kuzaa, kile kitoto chake kile kichanga kinachukuliwa, alafu kinakaangwa. Kikikaangwa utapatikana unga. Sasa huu unga unachanganywa na baadhi ya mitishamba, alafu ndio mtu anachanjwa. Na kweli mtu akichukua panga akipiga hivi hamna kitu. Chukua pisto anakupiga hamna kitu. Sasa ni dawa ambazo ndani yake kuna mahudhuru, kuna vitu ambavyo havifai. Lakini kama kuna dawa ambayo inatengenezwa kupitia mitishamba peke yake bila mchanganyiko wa vitu vya haramu, hiyo dawa itakuwa ni jaiz, itakuwa hamna tatizo kutumia. Mfano, kuna dawa za nyoka. Kuna dawa za nyoka, ndugu zangu katika imani, mitishamba, baada ya ule mti kuchimbwa, mizizi ile, yale magome yakachukuliwa, yakaanikwa, yakatwangwa, kupatikana unga. Ule unga ukiula, Nyoka hawezi akakugonga. Inakuwa ni dawa ambayo ndani yake hakuna shirki. Lakini bilmuqabil kuna aina ya dawa za nyoka, ndugu zangu katika imani, miongoni mwa masharti unakuta kuna baadhi ya watu anashika nyoka kama kawaida anaichezea. Kuna dawa za kushika nyoka na kuichezea nyoka. Hiyo dawa masharti yake, ndugu zangu katika imani, unaenda kwenye huyo mti. Huyo mti kabla ya kuuchimba yatakiwa umtafute mwanamke ambaye hujazini naye, halafu mwende chini huyo mti ndio mzini. Baada ya kumaliza kuzini ndio unachimba huyo mti sasa. Na ukichimba ukitumia huyo mti, nyoka hawezi akakugonga, unamchezea kama unavyoshika bakora. Sasa ni masharti ambayo yanakwenda kinyume na sheria, haifai. Kwa Allah Allah, ndugu zangu katika imani, wale ambao wanapenda mara kwa mara kwenda kwa wataalamu wawe makini kutokana na dawa ambazo wanapewa na wataalamu, hasa zikiwa dawa za ajabu ajabu, kuwa makini. Kuna dawa ambazo hazina matatizo ndani yake, unaona ni magome ya mti, ni majani. Mwanamke anasumbuliwa na tumbo, anapewa ile dawa, kwambia nenda ukachemshe, unakunywa, la basi, hakuna tatizo. Lakini nyingine unaambiwa zile dawa unachukua, mwanamke anaweka kwenye kitambaa, anafunga, anaweka kiunoni, analala nazo siku 3 siku 7. Masharti yanakuwa ya ajabu ajabu, inakuwa haifai ndugu zangu katika imani. Waislamu, kuna RUUQIYA au tiba ambayo imeenea katika jamii ambayo si ya kisheria. Na mtu mmoja ananiambia Dar es Salaam Tanzania inafanyika sana, baadhi ya watu ambao wanajiita ni waganga. Tiba yenyewe ndugu zangu katika imani ni kuhusiana na mwanamke ambaye amekaa muda mrefu hajapata ujauzito. Sasa miongoni mwa aina za tiba ambazo wanafanya, mwanamke anaenda kwa wale waganga. Baada ya kufika kwa wale waganga, yule mganga anaandaa dawa, anaichemsha. Kuna jambo ambalo linaitwa kupiga bomba. Sijui inafahamika hichi Kiswahili?
Geni.
Sheikh Abdallah, inafahamika? Haifahamiki kupiga bomba? Sheikh Waziri ufahamu? La. Kupiga bomba la wangekuwa na watu wa bara wange. Na wanaenda kutibua ile mtu anaingiza mpira sehemu ya nyuma kujisafisha, wanaenda kutibua. Inafahamika hiyo kuzibua. Sasa mwanamke muda mrefu hapati ujauzito, anaenda kwa mtaalamu, tena wataalamu wanamume. Hawa wanamume ndio wanamtibu huyu mwanamke huyu, wanaenda kule wanampiga bomba, wanamzibua. Mwanamke anavua nguo, anasujudu pale, basi mwanamume anaingiza kile kimpira cha bomba. Kama atapigwa bomba tatu, make bomba ni kale ka kitu kamejaa dawa kale. Baadaye anaambiwa akutane na mume wake, akikutana hivi mimba inanasa. Dawa inawezekana ikawa ni ya kisheria, ni ya mitishamba ya kawaida, lakini uslubu, njia ambayo imetumika inakuwa haifai. Sasa hii kuzibua hii lazima mtu awe uchi.
Sasa mke wa mtu kavua nguo zote kama alivyozaliwa, tena amesujudu. La ilaha illa Allah. Haifai ndugu zangu katika imani. Na wale wataalamu waganga wamuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Au wakati mwingine mwanamke anakuambia, anaenda kwa mtaalamu anamwambia mimi nina matatizo, nikipata ujauzito mwezi wa kwanza, kabla ya mwezi wa tatu mimba inatoka. Kwa yule mtaalamu anamwambia usiwe na matatizo, kuna dawa hapa. Sasa dawa inafanyaje? Yule mtaalamu anaingiza ile dawa na dhakari yake. Anambia takiwa niingize ili ifike kule ndio iondoe yale matatizo. Wallahi ni msiba ndugu zangu katika hili. Tena bahati mbaya waganga kama hao, yani wanawake hawakatiki kwake. Msiba ndugu zangu katika hili. Haifai. Utafurahi, utajifurahisha, utamzini mke wa mtu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuona na ni haramu unavyofanya. Hata kama atafanikisha, lakini njia uliyoitumia si ya kisheria. Wakati mwingine katika farji ya mwanamke, sehemu ya siri, panakuwa kuna ima kuna maradhi, ima kuna uchafu. Sasa kuna dawa za kusafisha. Sio lazima eti mpaka wewe mtaalamu ndio uingize na dhakari yako. Huyu sana mume, kwani mume hana dhakari ya kuingiza? Kwa hiyo unakuta wataalamu ambao wana sifa, wana jina la utaalamu, wanafanya mambo ambayo hayafai katika tiba zao ndugu zangu katika hili. Njia za haramu. Watu wamuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile katika hadithi ya Jabir ibn Abdullah al-Ansari radhiyallahu anhuma, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama ya kwamba inna ruqa watamaim watiwala shirkun. RUUQIYA ambazo si za kisheria, RUUQIYA yoyote ambayo si ya kisheria, watamaim na maherizi. Sehemu moja nilikwenda Tanzania, kuna sehemu inaitwa Tanga. Wallahi nikamkuta mtoto mdogo hajafika umri wa miaka 5 ana herizi 7. Herizi 7. Kamuuliza mama yake, mama yake akasema hii herizi moja inamlinda kutokana na zongo al-ain. Hii nyingine inamsaidia miguu isipindi. Hii yani akataja kila moja kazi yake. Iko wapi kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Watamaim na maherizi, watiwala na dawa za mapenzi, shirkun. Mtume anasema ni shirki. Angalia wakina mama namna wanavyofanya. Mwanamke anaposikia kwamba mume wake anataka kuongeza mke wa pili, basi mwanamke atauza vitu vyake vyote ili mradi amdhibiti mume asioe. Katika nchi ya Misri kuna mwanamke mmoja amemdhibiti mume wake. Kuna dawa za mapenzi, kuna dawa inaitwa muzdawaja. Hiyo dawa mwanamume akifanyiwa, huyu mwanamume anawachukia wanawake wote wa duniani isipokuwa mke wake tu. Mpaka mama yake mzazi anamchukia. Mwanamke akienda kwa mtaalamu kumtengenezea hiyo dawa, wakati mwingine hii dawa huwa inabadilika. Huyu mwanamume anawachukia wanawake wote pamoja na mke wake anachukiliwa. Akaenda akatengeneza ile dawa, akapewa dawa na mtaalamu akatengeneza. Sasa ile dawa ikambadilikia yule mwanamke, mwanamume akawachukia wanawake wote na huyu mke na yeye akachukiliwa.
Hataki na mwanamume. Mwanamke alipoona mambo ni mazito akarudi kwa yule mtaalamu. Anafika kule anaambiwa mtaalamu tumemzika jana. Hana la kufanya. Kisha acho sasa amechukiliwa na mwanamume. Sasa unakuta kuna baadhi ya wanawake Mwenyezi Mungu awaongozi, wallahi wanafanya mambo ya ajabu kwa ajili ya kumdhibiti mume. Tena wanawake wengine wanajigamba na kujidai kwenye familia ya mume kwamba mtoto wenu nimeshamdhibiti, hatetereki. Wengine wanasema nimeshamweka kwenye chupa. Na ni kweli ukiangalia wanamume wengine wallahi ni mafara. Yaani inafikia ndugu yake baba mmoja mama mmoja yupo na shida, anamfuata kaka, na shida ya 200. Sema ngoja nikamuulize mke wangu kwanza, akikubali ndio nitakupa. Wallahi msiba. Huyu mwanamume anafanya kazi, akipokea pesa kituo cha kwanza ni kwa mke wake, pesa zote. Inafikia hadi mama mzazi anapotaka kitu kwa mtoto wake wa kiume anamwambia mama, subiri nikamuulize mke wangu, si unajua tena. Madawa ndugu zangu katika imani ni hatari, ndugu zangu katika imani. Na mapenzi hayajengwi na madawa ndugu zangu katika imani. Laiti wakina mama wangelikuwa nafahamu, wasingelikuwa wanafanya haya mambo. Na vile vile waganga ambao wanatengeneza haya madawa wangelikuwa wanajua kwamba wanapata pesa katika njia ya haramu. Mwanamke anapotaka mume wake ampende ni kufanya yale mambo ambayo mume anataka basi. Lakini angalia mambo ambayo waganga wanafanya ili mwanamke amdhibiti mume. Mengi. Mwanamke ataonyesha mapenzi kwa mume wake, atamkata kucha, zile kucha ataziweka. Mara mume akiwa amelala, mke atachukua mkasi atapunguza nywele. Mara nguo ya ndani ya mwanamume, mwanamke atatua kauzi kale, vinapelekwa kwa mtaalamu, anaenda kutengeneza mambo. Inafikia wakati mwingine mtaalamu anamwambia mwanamke ya kwamba ukitaka mume wako akupende zaidi, leta nguo yako ya ndani, leta chupi yako. Tena mtaalamu anamwambia mwanamke, leta chupi ambayo umetoka kuivaa, ina unyevunyevu wa maji. Mwanamke na asiyokuwa na akili anachukua chupi yake, anavua, anampelekea mtaalamu. Mtaalamu anafanya ya kufanya, kama ile chupa ataiweka kwenye maji, atachanganya na dawa hii, nenda ukaunge kwenye mboga hii, au kwenye chai, kwenye kahawa. Kwa hiyo umetoka kazini, unakula, unamuuliza mke wako, la, chakula cha leo ni kitamu sana. Kumbe vitu vya ajabu ajabu vimeshawekwa humo ndani. Mtihani ndugu zangu katika imani. Kwa RUUQIYA kama hizi ndugu zangu ni RUUQIYA ambazo hazifai, si za kisheria. Na kutokana na imani kuwa dhaifu, watu wa RUUQIYA wamekuwa ni wengi, na matatizo na mashaitani wakapata nguvu za kuwasumbua watu. Hivi ukiangalia katika nchi zetu za Kiafrika, yani kila baada ya nyumba mbili utakuta kuna mtu yupo na majini, kuna mtu karogwa, na kila baada ya nyumba mbili kuna mganga. Kule kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imekuwa ni kudogo ndugu zangu katika imani. Mashaitani wakapata nguvu za kuwachezea watu. Haya ndugu zangu katika imani, ilikuwa ni mukhtasari kuhusiana na habari za RUUQIYA. Hizi ni aina mbili za RUUQIYA, RUUQIYA ambayo ni ya kisheria na RUUQIYA ambayo si ya kisheria. Na Waislamu ambao ni wataalamu wa ruqya basi wajitahidi wafanye ruqya ambazo ni za kisheria na wamuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile miongoni mwa masharti ya ruqya, ikiwa labda mgonjwa ni mwanamke amekuja kwako, si vizuri, haipendezi kwamba mnakuwa kwenye chumba cha kazi nyewe wawili tu, wewe pamoja na mwanamke ndio unaanza kumtibu. Kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallama, mkiwa ni wawili basi sheitani atakuwa ni watatu. Na hili ni jambo ambalo limeshuhudiwa. Huyo huyo mtaalamu ima kabla ya kumtibu ule mgonjwa anaanza kutembea naye, au baada ya kumtibu, au anampa dawa ya usingizi ndo anaingia anamuingilia. Ndio maana wakasema wanachuoni wa kisheria kwamba mtu anapotaka kufanya ruqya au kumfanyia mwanamke ruqya, basi mwanamke awe na ndugu yake, kama akishaolewa awe na mume wake pale, awe na kaka yake, au wao wawili, asiwe peke yake. Na wewe mtaalamu usijione ya kwamba wewe ni mtaalamu, ni mcha Mungu, ni nini, ukakaa pamoja na mwanamke. Nafsi inabadilika. Kwa sehemu ambazo ni za shubha inatakiwa ujiepushe nazo. Ndugu zangu katika imani, huu ulikuwa ni ukumbusho kuhusiana na haya mambo ya ruqya, na mada ni ndefu na hatuwezi tukayazungumza yote ambayo yanapatikana katika uganga. Nadhani kwa haya yanatosha. Labda kama patakuwa na mambo ya maswali, kama muda utakuwa na ruhusu.
Swali Sheikh Wali.
Naam Sheikh.
Na maswali sijui kama mtaweza. Swali labda ni matano, manne, matatu.
Uliza moja.
Mangapi? Eh?
Moja uliza.
Moja, mawili, je, haiwezekani?
Mawili.
Sawa. Kama dawa tunavyoambiwa na Sheikh sasa hivi tuambia habari za dawa. Kuna dawa ya kensa. Dawa ya kensa hapa Saudia kutoka Jidda kule. Unatumia mkojo wa ngamia wanachanganya na maziwa. Na hiyo mkojo itakuwa ni najisi si najisi?
Maziwa ya ngamia. Wote Sheikh.
Ni kwamba anauliza ndugu yetu kuhusiana na miongoni mwa dawa za kensa ni mkojo wa ngamia pamoja na maziwa.
Nusu kwa nusu.
Maziwa ya ngamia au maziwa ya nyama. Ala kulli hal, kisheria ndugu zangu katika imani, mkojo wa ngamia sio najisi. Mkojo wa ngamia sio najisi. Na nafikiri hata kuna baadhi ya bakala ukiingia unakuta kuna juisi za mkojo wa ngamia. Hii ni tiba ambayo toka zama za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama ilikuwa inatumika, na mtume akaamrisha. Katika mji wa Madina kuna baadhi ya watu walikuja Madina walikuwa na maradhi, yani kwenye miili yao palikuwa na kuna vitu wanaita maupere, upele zile mwili mzima.
Mbele mbele.
Hawa watu Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha waende sehemu ambazo kuna ngamia zile za zaka zile zilikuwa zinafugwa, waende kule wawe wanakunywa maziwa ya ngamia na mkojo wa ngamia. Wakafika kule wakawa wanatumia vile maziwa ya ngamia na mkojo wa ngamia, yale maradhi yakaondoka. Kwa hiyo ikiwa katika zama tulizonazo baadhi ya wataalamu wamegundua ya kwamba miongoni mwa dawa ni mkojo wa ngamia, inakuwa ni jaizi, sio najisi.
Swali la pili sasa.
Naam.
Ile sasa kuongeza mengi.
Ya mwisho.
La pili kulingana na hao mama zetu au dada zetu au mabibi zetu, wao wakati wakiwa mjamzito wanataka kwenda kujifungua, huwa sana hawaendi kwa madaktari wanawake, sana wanazalishwa na wanaume. Huyu ni specialist kwa ajili mke wake labda za kuwa ashafanywa operation na nini, wanachagua yule specialist. Sasa wakiangalia daktari yule mwanamke, labda hatuna ma specialist pale Kenya mfano au pale Mombasa, wengi wanakwenda Ule Jocham, kila mtu anajua Jocham. Dr. Chamia ndio anazalisha Waislamu. Dr. Chamia. Hebu nifanunue ile letu sasa tuseme.
Allahu Akbar. Kwa kweli ni mapungufu katika jamii ya Kiislamu kutokuwa na mabingwa wa kina mama. Unakuta yale mambo ambayo ni hasa, unakuta maradhi ya kina mama, wataalamu wakubwa si Waislamu, ni makafiri. Labda angekuwa si Muislamu lakini awe ni mwanamke. Lakini unakuta wale ambao ni makafiri wanamume ndio wanasomea maradhi ya kina mama, na Waislamu hakuna mambo kama hayo. Kwa hiyo kutokana na hali kama hiyo ya udhaifu, mlango wa dharura huko pale pale Sheikh, inakuwa ni jaiz, ina wasiwasi, japokuwa haipendezi kuona Muislamu mwanamke amejistiri, anavaa niqabu, anafika kwa John pale, kwa Paulo, anaanza kuvua niqabu, sijui anavua nini mpayani, mpaka anabaki alivyozaliwa. Wallahi alipendezi. Na angalia mbinu za makafiri. Wakati mwingine mgonjwa ni mwanamke wa Kiislamu, amefika pale amejistiri, anasumbuliwa na sikio, lakini kwa sababu ni bingwa tu ataambiwa afungue nguo, aweke kile kitu cha kupima joto kwenye matiti, ashike matiti, atashika tumbo, mara atafanya nini, ili mradi tu amchezee. Na huu ni udhaifu wa Uislamu. Huu ni udhaifu na ni dharura. Watu wakienda huko, hasa wakina mama waambiwe wakati wanakwenda huko wachukie na lile jambo, sio wafurahie. Anatibiwa na kafiri achukie, hii itakuwa ni bora zaidi.
Uliza swali kuhusu kombe.
Na
Tunaita kombe kule kwetu tunaita kombe. Inaandikwa Qur'ani kwenye sahani, alafu baadaye inaoshwa ile sahani inakuwa kwenye maji. Baada ya kuwa maji, alafu inakuwa na yule mtu anakunywa. Anatakiwa anywe labda kwa kutwa mara tatu.
Ndio maji yake, ndio inakuwa maji yake ya kutumia.
Vipi? Eh? Je, vipi inafaa au haifai?
Ni kwamba swala la kombe, ndugu zangu katika imani, zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwepo. Zama zile walikuwa wanatumia maji ya kawaida, yale maji ndio yanasomewa. Lakini baadaye mambo ya kombe yakatokea zama za kina Imam Ahmad ibn Hanbali wa kina Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na hadi zama tulizonazo. Kwa kifupi, swala la kombe kwa wanachuoni wa zama tulizonazo umegawanyika katika sehemu mbili. Kuna kundi la wanachuoni wanasema ya kwamba kombe yafaa kuandikwa na mtu anaruhusiwa kutumia kombe, na kundi lingine la wanachuoni wakasema ya kwamba haifai. Katika watu ambao wamesema haifai kombe ni Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen rahimahullah. Yeye anasema ya kwamba mtu akiandika Qur'ani kwenye chombo alafu akafuta akaweka kwenye labda dumu, kile chombo inatakiwa kivunjwe, sababu umeidhalilisha Qur'ani. Huu ni msimamo wa Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah. Wanachuoni wengine wakakubali, mfano mufti wa sasa Sheikh Abdul Aziz ibn Abdullah Ali Sheikh na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah akasema ya kwamba inafaa ikiwa itaandikwa kwa maneno ya Mwenyezi Mungu, Ayatul Kursi, kul wallahu muwidhateni, mtu akanywa inakuwa ni jaiz. Kwa hiyo kwa kifupi itakuwa inafaa.
Samahani, hilo hilo swali hapo kidogo. Hilo hilo swali kuna aina mbili ya kuziandika.
Ushaona zikiandikwa kwenye sahani na zafarani, au wengine wanaandika kikaratasi wanatia kwenye maji. Ipi katika?
Yote yafaa, ima kwenye sahani au kwenye karatasi.
Nataka kurudia swali la shekhe wangu Bwana Swaleh, nadhani bwana amezungumza swala la kwamba wake zetu kufanyiwa amalia. Hii swala la amalia mojawapo lina vigawanyo kama viwili. Kwanza, katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam nazungumzia kuwa wakati hata kama umefikia wakati una njaa, ula mzoga ambao kwamba uko katika hali ya porini na wewe unasikia njaa, ruhusa. Swali la pili ni kwamba mwanamke anapokuwa anafanyiwa amalia, kuna vigawanyo ambao kwamba katika hospitali hiyo ambayo mimi pia nimepitia na nikaona mwenyewe ni kwamba kuna madaktari ambao kwamba wanapata kabla yule daktari bingwa hajawasili pale kumfanyia check up yule mwanamke na kujua tatizo liko sehemu gani na pakasafishwa pale mahali pa kufanyiwa kazi. Na alafu yule daktari akiingia pale huwa ni wakati mahali padogo tu pa kuachiwa nafasi ya kufanya nini, ya kufanyiwa hivi. Kwa hiyo nadhani katika mazungumzo kama haya hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia atatupatia ni katika mfano ambao kwamba jambo la dharura. Na tukifanya uzito katika dini basi tutakuwa tumefanya uzito katika mambo mengi sana. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika hakuna jambo ambalo kwamba ni gumu kama sikuifanya dini kuwa nzito. Afwan.
Jazakallah khair Sheikh.
Swali ya mwisho.
Kitu tumepata Sheikh. Jazakallah khair kwa mchango Sheikh. Nafikiri natosha.
Ya mwisho.
Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Mwenyezi Mungu atuepushe na kila shari. Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu. Mwenyezi Mungu atufishe alikuwa ni Muislamu. Mwenyezi Mungu atuonyeshe haki tuifuate, atuonyeshe batili tuiache. Mwenyezi Mungu asamee Waislamu waliotangulia mbele ya haki. Mwenyezi Mungu ajalie wakati wa kufa kwetu tuseme kalimati tauhid. Mwenyezi Mungu atufufue siku ya kiyama tukiwa nyuma ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Ndugu yetu Alamini anatuambia ahli yake yupo hospitali, nataka tumwombee dua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe kila la kheri. Mwenyezi Mungu amuondolee maradhi, kile lilokuwa zito kwake Allah alifanye kuwa lepesi, na kila lepesi Allah alitishe kuwa lepesi. Mwenyezi Mungu amjaze subra kutokana na maradhi yaliyomfikia, na Waislamu wote kwa ujumla Mwenyezi Mungu aondolee maradhi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Jazakallah khair.